Ni mjini Dodoma ambako bunge limeendelea kujadili hotuba ya makadirio ya bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu mwaka 2015-2016, ambapo wabunge wameiomba ofisi hiyo kuangalia upya miundombinu hususan ile ya barabara kwa lengo la kupunguza maafa hapa nchini. Wabunge hao wametolea mfano miundombinu ya barabara na ile ya mifumo ya udhibiti wa maji ya mvua ambayo imekuwa ikigharimu maisha ya Watanzania. Taarifa zaidi na Zuhura Mtatifikolo.
Safari ya lala salama ya mkutano wa bunge la 10 ingali ikiendelea mjini Dodoma, ambapo leo hii michango ya wabunge ilielekezwa katika suala la ubovu wa miundombinu hususan ile ya barabara.
Barabara nyingi sana na hasa za pembezoni, zile barabara kubwa ambazo zilijengwa kwa kiwango kikubwa ziko vizuri, lakini barabara zile ambazo za michepuko, na Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kwa bahati mbaya, hapana.
Tatizo wakati mwingine sio kulaumu madereva tu. Tatizo ni aina ya miundombinu. Tunajenga disposable roads. Barabara zinajengwa leo kwenye hili taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ambayo haiwezi kadumu miaka 2 kabla haijatoa potholes.
Suala la mafuriko katika jiji la Dar es Salaam nalo likaibuka, ambapo baadhi ya wabunge wakaiomba serikali kuweka mikakati madhubuti jinsi ya kudhibiti maji ya mvua.
Lakini kwa ujenzi ambao umefanyika hivi sasa na vifusi walivyovisambaza pale, hivi sasa maji yanapita juu ya barabara na sasa ni hatari hata kwa lile daraja ambalo lipo pale. Kwa hiyo tuangalie uwezekano wa serikali yetu kuona jinsi gani itatatua tatizo lile, kwa sababu imekuwa kubwa sana.
Lakini leo nashukuru wabunge wote mmezungumzia hali ya kutisha ya Dar es Salaam. Leo unatoka katikati ya mji kwenda Oysterbay, kwenda Temeke, kwenda mahala popote, utatumia masaa 6 mpaka masaa 8.
Katika mjadala huo pia baadhi ya wabunge wamezungumzia suala la fidia kwa wananchi.
Tuna tatizo la mgogoro wa ardhi na fidia katika eneo la Kazima kuhusu chuo kikuu cha Katavi. Eneo hili limepimwa, imetolewa hati. Hati hiyo kwa maelezo niliyopata imewekwa rehani kwenye benki ya CBA. Hatujui wamekopa kiasi gani, nani aliidhinisha mkopo huo, na wananchi hawajalipwa fidia.
Ripoti ile ilielezea na kutoa vielelezo watu waliouawa, watu walionyang'anywa mali zao, wafugaji ambao ng'ombe zao walipigwa risasi, mambo mengi. Lakini ripoti ya serikali haizungumzii hawa wananchi ambao waliathirika watafidiwa vipi au serikali itawafanyia nini.
Mjadala wa hotuba ya makadirio ya bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2015-2016 utaendelea hapo kesho. Zuhura Mtatifikolo, TBC, Dodoma.